Mwanao. Hebu mchukue mtoto. Mama ana matatizo, sio mtoto. Mama ndiye ana tatizo. Macho ya blue. Hebu angalia. Hebu angalia. Lu ya blue. Yana nini? Wewe simama. Amekuwaje mtoto? Mtoto amekuwaje? Mbona mmechukua macho ya mtoto? Yako wapi?
Yako kule tumeyaficha chini ya mto.
Hebu mlete, hebu muone huyo mtoto jamani. Macho ya blue. Yaani macho ya blue afu yametoka nje. Nani aliyeweka chini ya mto?
Mimi hapa. Hapo kwa nini aolewa afu mimi nizalishwa afu niachwe?
Kwa hiyo macho yake mmeyaweka wapi?
Chini ya mto.
Mto gani?
Umbwe.
Eh?
Umbwe.
Chini ya mto macho ya mtoto yanafanya nini?
Tunayatumiaga usiku.
Mnatumia usiku kufanya nini?
Kwenda kuangia.
Eh?
Kwenda kuangia.
Kwa hiyo wewe huwa unawanga?
Nampa na mwanangu.
Na unawanga wewe?
Mimi na mwanangu Janeti.
Mnawanga pamoja? Mnawangaje? Hebu tuonyeshe mkitaka kuwanga mnafanyaje kwa mfano?
Tukitaka kuanga tunavua nguo, tunavaa vitambara kwanza, tunafunga hapa chini na hapa.
Halafu
Alafu tuna nani? Tunajipaka dawa.
Ehe. Baada ya kujipaka dawa inakuwaje?
Baada ya kujipaka dawa tunachukua gari yetu, tunapaa, tunaondoka.
Gari yenu hii inafananaje?
Gari yetu? Gari yetu si ngozi kidogo.
Ngozi kidogo. Mnapanda wangapi?
Mimi napandaga mimi na mwanangu Janeti.
Dereva wenu ni nani?
Dereva wetu mimi mwenyewe ndo dereva, vichwa ndo viti.
Na matrafiki wako kule wa kuangalia barabarani au ni nyie tu?
Kule sisi hatuna matrafiki.
Kwa hiyo unapopaa kuna mimi na helicopter kuna gia ya kupaa na gia ya kushuka. Nyie mnafanyaje kushuka?
Sisi tunatumia nani? Tunatumia mikono ya watu.
Mikono ya watu inafanyaje?
Mikono ya watu. Sisi ukifanya hivi unashuka chini.
Na mkipita kwenye anga la ufufuo hapa?
Hapa tujiona nashangaa ili wewe umefuata nini hapa? Mimi nimekufunga muda mrefu unapita unapita. Nikataka hadi nimuondoe mwanamke aondoke sana, anang'ang'ania hapa anafuata nini? Nimemfunga wiki mbili ajaje hapa. Mara anakuta mtoto mwanaula ni mchawi.
Umeua wangapi?
Mimi nishaua wengi sana, na yule mtoto Janeti nilimpelekea kama mtego, akaishi naye hivyo, amemfanya hata mtoto wake hivyo. Nilimfanya tasa miaka 6, amehangaika akapata huyo mtoto na nimemharibu mimi.
Umemtoa macho?
Nimemtoa macho, miguu ile nimechukua mikono, ufahamu wake tumeula, ndio tunautumia pia. Hata kule uko unaongea nikaa nakukwepa tu, nakukwepa.
Mmekula ufahamu. Kumbe huwa mnakula ufahamu.
Tunakula tunapata akili zaidi.
Mnakulaje kwa mfano?
Tukila si nywele. Kwa ufahamu nini? Ufahamu si nywele.
Nywele. Mkichukua nywele,
Nywele tunazichukua, tunaziweka kwenye mambo yetu, tunazikula.
Alafu anafanyaje? Akili inahamia kwenu.
Akili na ama anakuwa kama taira tu.
Leo tunakula na wewe sasa. Leo na wewe unaliwa leo hapa.
Awe. Mi mjanja.
Ujanja ukoje? Na kufunga utatoroka kwa jina la Yesu. Na kufunga ukae hapa. Na kuna nataka kukimbia. Na kufunga ukae hapa kwa jina la Yesu. Tulia. Na kufunga, nafunga njia, nafunga safari, nafunga kuruka, nafunga akili, nafunga ufahamu. Utulie hapo, umeshakamatwa. Mali imefika. Tulia hapa. Pigie Yesu makofi. Alitaka kutoroka, akasema na akili anataka atoroke. Amka, elezea vizuri. Kwa nini mmekula akili ya mtoto? Kwa nini? Kwa nini? Amka! Fungua njia. Mfungulie njia.
Na kuamuru kwa jina la Yesu, tembea na wewe mkaungana na yule pale, mkanisuri, tembea. Go! Go! Tembea. Nenda kwa jina la Yesu. Mwenzako yuko kwenye kona ile pale, makusanyo. Kwenye gala la Bwana. Ungana mwenzako hapo, subiri hapo, nisubirini hapo. Wewe na kilemba chako hicho, sogea pembeni. Kwa nini unafanya hivyo? Kwa nini unawanga hapa? Kwa nini unawanga? Kwa nini unajaribu kuwanga hapa wewe? Eh? Yesu, ewe roho ya uchawi. Kwa nini unawanga hapa? Ewe roho ya uchawi kutoka kijijini na kujua wewe umetumwa kuwanga. Umetumwa kuwanga. Umetumwa kuwanga kwa jina la Yesu. Ninaamuru akili ya kuloga, ninaharibu chale za uchawi. Haribu chale za uchawi zote na alama za uchawi zote kwa jina la Yesu, na mikoba na vibuyu na vibuyu vyote na vivunja, na kioo cha kichawi na kipasua, na ungo wa kichawi na upasua kwa jina la Yesu. Amka. Afe huyo mchawi. Subiri, aliye nyuma yake hapo namtafuta. Wewe aliye nyuma yake hapo, shikie kibuyu chako. Ukikimbia sawa. Simama. Simama. Hebu amkeni, mwache hapa, eh? Eh? Wa nani huyo mtoto? Mtoe hapo mtoto. Na naye? Eh? Na naye mtoto wa kwetu. Mtoto wetu huyo. Wewe Gwajima fanya nini? Unipendi.
Nataka uniangalie kwanza.
Unipendi. Unipendi eh?
Ndio sikupendi.
Na mimi sitaki kupendwa.
Toka basi.
Nitoke niende wapi?
Nitoka kujua ndoke, muda umeshafika tayari.
Muda umeshafika.
Nataka kuondoka mimi.
Muda wa nini?
Wakwenda nyumbani.
Umeshafika. Wewe nani?
Mimi sitaki usiniambie mimi.
Na kuamuru kwa jina la Yesu na kuhukumu kifo kuanzia leo kwa jina la Yesu. Ewe roho ya Kiislamu. Ewe roho ya Kiislamu. Ewe roho ya Kiislamu. Na kung'oa ndani ya mtu kuanzia leo kwa jina la Yesu. Ang'oke nani?
Mimi sikupendi, mimi sitaki.
Sikiza niambie, mwacha niambie, mwacha niambie. Mwacha niambie, niambie sasa.
Msisumbue mie.
We nani? Si umesema nisikize nikwambie, hebu niambie.
Usiniangalie.
Nisikuangalie basi, naangalia pembeni. Haya niambie basi.
Wewe.
Sikuangalii basi, shaangalia huko, niambie. Nini? Dude hutaki? Hutaki dude? Na kuchinja kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Wewe achinje mtu mimi.
Eti hachinjwi mtu. Nimeelewa, kumbe ni mtu. Kumbe ni mtu. Hachinjwi mtu, umesema hivyo. Anachinjwa jini sasa. Nahubiri kuhusu kufunguliwa.
Mimi lakini watu wananitafuta, ulinifungua tayari. Bwana. Ulinifungua kule Kawe.
Ni mkeo huyu?
Ni mke wangu baba.
Anafanya nini hivi?
Anafanya biashara mama ntilie.
Mkeo kabisa?
Ndio mke wangu kabisa.
Mbona alikuwa anataka kumuua?
Sijui mtoto yani.
Huyo sio mwanao. Sio.
Wewe.
Sio mwanao huyo.
Wewe mwanangu mimi.
Sio. Sio mwanao huyo.
Usiseme hivyo.
Na kutenga na maisha ya mama huyu kuanzia leo. Natenga kwenye ulimwengu wa roho, natenga na umaskini, natenga na balaa, na kutenga.
Mimi na hela
Una hela eh? Una hela?
Lakini kila nikipata unakuta inakuja hichi, hela inateka sana.
Una hela nyingi? Ngapi?
Mimi tajiri.
Ngapi? Ngapi? Tajiri wewe.
Mimi sio maskini.
Wewe ni tajiri.
Na familia yangu mimi yote matajiri.
Kweli?
Lakini watu wananifuatafuata.
Anafanya kazi gani mkeo?
Ya mama ntilie.
Tajiri.
Sababu mimi na hela mimi sana. Mimi sio maskini.
Una hela wewe?
Lakini kila nikipata hela unakuta inakuja hichi, kinakuja hichi, hela yote inateketea. Natafuta tena ama
Sitaki kelele kuanzia leo. Umwache mama huyu afanye kazi. Shut up Satan. Mwachie. Pigie Yesu makofi makubwa. Mwacheni. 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 Kwa hiyo sasa unakuta kwamba mtu kama huyu anakuwa na matatizo ambayo hayaishi kwenye familia, na ninyi mnawaza kwa nini ana matatizo? Kumbe kuna watu wamemtumia vitu. Vitu hivi vinaleta balaa, mikosi, kushindwa, tabia mbovu. Lakini mtu akienda kanisani anakwenda nazo na anarudi navyo. Ndio maana lazima tuviondoe kwa jina la Yesu. Hamtaki kiti, kiti na kunyonga kuanzia leo. Usimtese huyu tena kwa jina la Yesu. Usimwonee tena kuanzia leo kwa jina la Yesu. Mwache. Mama, mtu akubebee mtoto. Saidie mtoto. Ndio hivyo, bahati mbaya ni msako wa nyumba kwa nyumba. Ni mgambo wa jiji la mbinguni wanasaka nyumba kwa nyumba. Fungua pole pole, fungua mtoto. Naomba mtoto huyo mbebe hapo. Mweke mahala salama, mpe mtu salama. Usimweke hapo.